Battle, kitu ambacho kimemsaidia kwamba lilikuwa ni bao dhahiri. Lakini niseme Ntibazonkiza tu ni kwamba katika maamuzi ya haraka na ubunifu ndani ya goal area si mkubwa. Amekosa goli akiwa pale mpira kwa gonga mwamba mara ya awali, safari ya pili ni goli kama hili, lakini alikuwa amechezeshwa vizuri sana pasi ya kisigino na Deus Kaseke, back heel pass, yeye ikawa yeye na kipa, lakini yote kwa yote wanasema old is gold. Kaseja ameonyesha kwa nini bado anatumainiwa kuwa goalkeeper nambari 1 kwenye ligi kuu ya Tanzania kwenye kikosi cha KMC. Kwako Swed bin Mwinyi.
Asante sana mwalimu Alexis Deogranes Kashasha. Dakika ni 45 hizo tayari. Dakika 45 tayari, Yanga 1 KMC 1. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara amekwisha gangwa kule Kaseja, amekwisha gangwa Kaseja, ananyanyuka anauliza vipi kwani? Anambia basi ulijitahidi pale kuokoa, ulijitahidi kuokoa na ndio ukaumia. Bila kufanya vile, ina maana ungekupita ule mpira ingekuwa balaa lingine. Ala, anasema eh. Sasa weka hapo, refa amesema mpira upige kuelekeza lango la timu ya Yanga. Wakati huo muda ndio unayo. Ngoja tumchungulie vizuri. Ana bahati tu kwamba mpira wenyewe ndio dakika zimekwisha katika, la sivyo angeitia hasara timu yake, la sivyo angeitia hasara timu yake. Kuna mtu anakwenda anampa na moyo, ndo wachezaji au ndo timu zetu zilivyo. Mchezaji anaweza kucheza rafu mbaya sana, alafu anapongeza.
Anapongeza.
Kadi mbili za njano, moja nyekundu. Masudi Abdallah. Shehe, mbona ana jina la kiungwana lakini anakuwa si muungwana. Haya, madhambi, mpira unapigwa kuelekeza katika lango la timu ya KMC, inapigwa, inachomolewa. Hey! Imepiga nguzo ya nje. Kaseja mwenyewe kashtuka. Ha! He? Ulimpita yule Kaseja, lakini ilikuwa ni kwenda kugonga, kuna nguzo moja kwa nje kule. Walio na roho ndogo walishaanza, wenye roho za kuku wanasema wakati wote mpira huu utakuwa unakamilika tena, wakati wote mpira huu utakuwa unakamilika tena. Refa anaangalia tu muda wake, anamwambia Kaseja piga.